Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sara. Tuko hapa na mwanadada Sara, tamu ya Diamond ya zamani ilomwangaisha na kumtesa kinyama Diamond Platnumz. Ilomwangaisha na kumtesa kinyama Diamond Platnumz, wanamuita Sara. Hapa bwana kuna picha ambazo zimeweza kupostiwa bwana hapa za Sara. Lakini yeye siku ya jana hizi aliweza kuzifuta. Kuna picha hapa kama hii aliweza kuifuta kwa sababu watu walimshauri kwamba Sara anatakiwa afute zile picha zote ambazo hazijakaa vizuri, na yeye akaweza kufanya hivyo. Maana yake picha zote ambazo zilikuwa hazijakaa kaa vizuri kama hii mojawapo inamuonesha kama shangazi fulani hivi. So unajua tena kwamba eti watu wanamuona kama umri wake umeenda na nini. By the way, umri wake of course umetembea kidogo, ana miaka 32. Kwa maana yake alizaliwa 92 huyo. Unaona bwana. Kwa hivyo mkubwa, mkubwa sana. Kwa watu wanasema kwamba sasa picha ambazo zinamuonesha kama ni shangazi shangazi fulani hivi anatakiwa azifute. So akafanya hivyo, akapruni picha zote na akabakiza picha ambazo ni za kisasa zaidi. Ameeditiwa na makeup na nini, yuko safi. Then hizo ndo akaanza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram. Zile zingine zingine kama hii mbaya mbaya, basi anazipiga chini, anafuta, maisha anayaanza upya. Haya, hapa huyo tu akaja akasema mashallah, anasema peace ya Diamond Platnumz ya zamani. Akaja akasema nakupenda sana Sara, maana wewe ni mwanamke unayejitambua sana. Huyo akaja akasema nakupenda sana my sister, you are so beautiful. Akaja akasema kwamba just more than delicious. Anasema ex Shemera, sisi tuko nyuma yako mpaka Zuchu aondoke kwa Simba. Sasa ni ex Shemera alafu tena huko nyuma yake mpaka Zuchu aondoke kwa Simba, kweli jamani? By the way, Sara anasema yeye hahusiki katika kuachana kwa Diamond na Zuchu. Na anasema kwamba jamani, tunaweza tukawa sisi tunapigizana kelele huku nje kwamba bwana wameachana sijui nini, lakini kumbe kule ndani wao wamelala, wanaangalia tu jinsi ambavyo watu wanaweweseka huku nyuma. Wao wako kwenye shuka moja. So anasema usicheze na watu ambao wanalala wanakujifunika shuka moja. Usicheze na watu ambao wanalala na kujifunika shuka moja. Unaweza ukajiachia ukasema oh, wameachana na nini, lakini kumbe wao hata hawajaachana. Yakaja akasema kwamba we love you Sara. Akaja akasema peace ya Simba na Masimba Dangote. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nenda kamwambie bwana. Akaja akasema kwamba tunataka biashara yako tuione ili tuje tununue nguo. Akaja akasema kweli ulikuwa ni kisu pisi kali. Sara, kwamba bwana Sara alikuwa ni pisi kali kwelikweli ambayo ilimtesa na kumuumiza Diamond Platnumz. Diamond alimpiga matukio Sara. Sara na by the way, Sara ndo alianza kumpiga matukio Diamond. Diamond naye akafuata akapiga matukio na kusepa mazima. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema umesikia Zuchu kakimbia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba viatu kama vya wifi Sara vipo dukani kwetu, karibuni sana. Yakaja akasema Sara tunaye na tunatamba naye. Yakasema kwamba ushakuwa star dada. Ushakuwa star dada yangu. Anasema kwamba Simba kisha kubless haina gambambamba. Yakaja akasema chezea Diamond wewe ushapata ustar tayari. Kwa sasa kwamba jibrand shosti, jina likuwe upige pesa. Kwa sasa kwamba Beyonce Sara wewe uko beautiful, kwa kweli na kukubali sana. Kwa sababu kwamba niwe mkweli kabisa, mimi nakupenda sana na inaonesha wazi Nasibu bado anakupenda hata wewe, sio kwa kumkumbatia kwa hisia kiasi kila hisia. Nina imani kabisa Diamond huyu ndiye atakayekuwa mke wako inshallah.
Anasema ile video ya makumbato ina naiangalia kila siku. Wa kwanza ni wa kwanza tu. Anasema kwamba bila wewe kumpiga matukio Diamond Platnumz asingetoka haraka. Anasema kwamba ile nyimbo ndo ilimfanya atoke. Wewe ndo mke, nimekaa pale. Akaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba baada ya Simba kukuzungumzia, tegemea kupata wafuasi wengi na interviews za kutosha. Ni muda wako sasa wa kutangaza bidhaa zako kama wewe ni mfanyabiashara. Akaja akasema tumekuona Sara uliyechangamka, uliyemchanganya Simba, mbona umefanana sana na mama mkwe. Kwa sababu kwamba Sara wanaenda kamwambie, kwa sababu kwamba huu ndo muda wako wa kujibrandi Sara, basi usikae kizembe. Kwa sababu kwamba wifi wa taifa Sara, hii ni kiboko I said. Anasema kwamba tushajaa tayari kwako. Kwa sababu kwamba that is, au sio? Ya kwamba Shemela, kwa sababu kwamba tutolee Mpemba hamtaki kule. Yakaja akasema kwamba ndo ushatoka kimaisha, ila kwa nini ulimwacha jamaa? Hauoni unajuta? Punguza tamaa kidogo. Anasema kwamba ila sasa hivi umekuwa na alama miguuni kama mtu uliyekoswa na bomu. Yakaja akasema kwamba toba, mbona ghafla? Kwa sababu kwamba kwa nini haujajiita Sara kamwambie? Kwa sababu kwamba kumbe hata Insta haukuwa nayo. Do, nimelia sana. Akasema kwamba kiboko ya Zuchu. Kwa sababu kwamba we ni mzuri tu, hata akuoe leo unafaa. Wewe ni mzuri tu, hata kama Diamond Platnumz akuoe leo basi unafaa. Natamani nione picha zako za kipindi hicho, nione jinsi ulivyokuwa unawaliza. Kwa sababu kwamba binti Tifa mtupu, ungezana Diamond Platnumz watoto wangelikuwa true copy ya Mama Dangote.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.